Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena. Oh. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Na sasa huyo mchawi, hebu nielezee kwa ufupi, huyu mchawi ni kifo. Kifo hazeeki. Wapo akina mababu na mababu walikuwa wanaimba, lakini kifo akifika, huyu ni kijana, hana mjadala wala hana kinga wala hana kukosolewa. Hata kama ungelimlaumu huyu, yeye atakuja tu. Hata kama ungelikuwa na mabilionea au trilionea, yeye atafika tu. Hebu angalieni watu ambao wanapoteza, walikuwa ni watu maarufu sana. Tunamkumbuka baba yetu Nyerere, yeye ndiye mtawala ambaye alianza kutawala katika nchi ya Tanzania, lakini hivi leo hayupo. Basi hebu niangalie ni nani ambaye alimshinda huyu kijana. Kristo ndiye aliyechukua ushindi. Mchawi huyu akamvamia, ambaye ndiye anaitwa kwa jina, mchawi huyu anaitwa Kifo. Mchawi huyu alipomvamia Kristo, yeye Kristo akamshinda kwa siku tatu, na sasa yu hai. Huyu ndiye aliyemshinda mchawi. Na sasa yeyote yule atakayetaka kumshinda huyu mchawi lazima apitie katika njia za Yesu Kristo. Akiisha kupitia, maana kumshinda mchawi, Kristo yeye mwenyewe alikufa, wakazani amekufa, akashinda siku tatu kaburini kama hivi, ya tatu akafufuka, akashinda kifo. Na sasa hebu tuangalie ni kwa njia ipi nasi ambayo twaweza tukashinda. Je, ni hivi hivi? Niko hivi hivi nimshinde huyu kifo? Hapana, Lazima tufuate njia hii ambayo Kristo aliweza kuipitia, akashinda, akafufuka. Watu walizunguka, walipokufa watu walizunguka wakamzika, na baada ya kumzika waliweka ulinzi mkubwa sana. Akasema, hebu tumuone huyu mjanja, alisema kwamba siku ya tatu atafufuka. Wakaweka ulinzi mkubwa sana pale, vitu vingi vilipotea. Panya, hapakuwa na panya yeyote ambaye aliweza kupita na kuruka pale. Hata inzi walipokuwa wakiruka wanakamatwa na kuuawa. Kwa sababu gani? Walizani kwamba huenda huyu atafufuka kwa njia hii. Wakaweka ulinzi, lakini si muda ulipofika, wale walinzi wote wakakuta miguu juu, vichwa chini. Ukubwa na ushujaa wa mlinzi, shujaa huyu, basi kustaajabu mpaka wakakiri, wakasema kweli huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Baada ya kuona nini? Baada ya kuona maajabu. Lakini je, kwetu sisi tunataka uthibitisho huu na sisi tuuone? Nani ambaye anataka kuona uthibitisho huu kwamba hakika huyu Yesu alikufa na akafufuka? Tunajua kabisa kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida, hakuna kupinga, na kifo hakigalishi. Wala msije mkastaajabu kwamba oh, huyu mtoto alikuwa hivi, huyu au kuna kitu gani. Hakuna, kifo hakina mjadala. Tukizika tumezika. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu, huu ni utangulizi. Hata mimi ninayezungumza hivi leo, kesho au nukta, nani ambaye ametabiri ya mbele kuanzia tutakapoanza kutoka hapa mpaka kufika nyumbani? Aliyetabiri kwamba itakuwa hivi ni nani? Hakuna. Hebu angalieni, mtu anaweza kapanda gari hapa, kufika penye gari lile mkashtukia mtu amekufa. Binti yetu tuliyekuwa tunazika pale, akapanda pale wanapochota maji, sio kilomita, mita tu, akafa. Ni kifo. Huyu ni kifo ambaye ametikisa dunia. Hakuna mtu ambaye awezaye kumshinda huyu kifo isipokuwa ni Yesu tu. Nawe ingia katika njia hii ya Yesu Kristo, kifo utamshinda. Aliye ndani ya Yesu Kristo, kufa si kwamba amekufa, atakuwa amelala tu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninashukuru, mbarikiwe kwa neno hili, mbarikiwe sana. Asanteni sana. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ujumbe huu mfupi. Naamini kabisa kwamba watoto wako hawa, ambayo ndio kazi ya mikono yako, wala si kazi ya mikono ya mwanadamu, bali wewe Mungu ndiwe uliyefanya. Wamesikia na wamekiri kwamba wewe ndiwe uliyeshinda haya yote, hakuna njia nyingine. Na wakabidhi wote walio vijana walioshiriki katika kaburi hili na wengine wote, kumbuka na wazazi wao, e Kristo, wakapate kukumbuka hili tendo, wakalishike sana, kisha wakakiri kabisa kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Asante, ninashukuru nikiweka kazi hii kwako. Amen.
Amen. Asante. Linalofuata ni vijana tu tuanze.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani Sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.